Lazima uwe bondia. Ina maana babako kama hajakupeleka jeshi au mgambo kipindi cha miaka 18 hapa uchoti maji.
Wananchi wanaoishi katika mtaa wa Elwanyi katika kata ya Murieti mkoani Arusha wamelalamika huku wakiandamana na ndoo za maji kichwani kwa madai ya kwamba wamekuwa na ukosefu wa maji kwa kipindi cha mwezi mmoja hivi sasa, jambo linalowapelekea kupata changamoto mbalimbali kutokana na ukosefu huo.
Shida ya maji ipo ya kutosha, yani sio kitu ya kuuliza. Labda kama kuna sehemu zingine kama kuna maji kwa mijini labda, lakini sio kama huku kwetu. Maana huku kwetu itakuwa ni kijijini tu kabisa. Maana hii sio Arusha jiji tena. Maana ukija hapa lazima uwe na nguvu ndio utachota haya maji. Ni kitu gani tunafanya? Kuna sehemu na sehemu labda kuna maji, inawezekana kuwepo kwa viongozi, lakini kwetu sisi hatuna maji. Ni kama kuna mwezi mzima hamna maji. Ina maana babako kama hajakupeleka jeshi au mgambo kipindi cha miaka 18 hapa uchoti maji.
Na haya maji hapo sio salama.
Na si salama. Hayana usalama wote. Sasa kama mpira nimelala maji na usalama gani? Hamna usalama kwenye haya maji. Hamna maji, unachota mradi usikose maji. Hapa ni mradi maisha yaende, lakini sio kama maji safi. Hakuna cha muda hapa. Maana ukisema kila siku tunadanganywa. Maana sio mara moja wala mara mbili. Kila mwaka issue ni hii. Tunaletwa hapa tunafukuliwa fukuliwa, si unakuta watu wanapita hivi. Kesho kishida narudi pale. Sasa leo ndo tunataka maji.
Kwani utadunduliza maji kama haya kuanzia saa hizi mpaka usiku utapata ndoo ngapi? Na watu ni wengi. Watoto sasa hivi wamefunga shule. Maji ndio tunategemea haya hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku, ndio haya maji hapa. Tutachota ndoo ngapi? Saa ingine anakatika kama hivi hapa ni maji yalikuwa yamekatika ndio yameanza kutoka saa hizi. Hapa ni ubondia kweli. Unafika kama na ndoo yako moja kuanzia asubuhi mpaka saa 10 unapata ndoo hii moja. Utaoga wewe, watoto wataoga au watafua nguo au utapikia? Hebu niambie kweli jamani, hii ni shida.